Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni Segerea Adventist Media. Kipindi hewani ni Biblia Inayoongea. Host wako ni yule yule Lulu Nyange, na leo nipo na mgeni ambaye atatusaidia kulielewa neno, atatusaidia kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu kulifafanua neno kwa ajili ya kuelewa vizuri, ili safari yetu ya wokovu iendelee kuwa rahisi na wepesi zaidi katika Kristo Yesu, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Tafadhali jitambulishe kwa watu ambao hawakufahamu, ndio mara ya kwanza kukuona, wanajiuliza huyu ni nani leo hapa.
Okay, asante sana kwa wale ambao wanifahamu.
Yeah.
Basi kwa majina ninaitwa Steven Kimweweta Masota. Mimi ni mwinjilisti na mwalimu wa neno la Mungu. Nia yetu ni kusogezwa karibu na msalaba.
Amina.
Yeah.
Amina sana.
Yeah.
Ndugu watazamaji, asanteni sana kwa kusubscribe na wale ambao mnaendelea kutufuatilia, Mungu azidi kuwabariki. Msisahau kushare vipindi vyetu pamoja na wengine ili waweze kupata nuru hii ambayo mnaipata. Lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment, na kama una swali weka hapo kwenye comment section, sisi tutalifanyia kazi na tutarudi na kipindi kingine kwa ajili ya kujibu maswali yenu au hoja ambazo mmeziweka kwenye comment section. Tunawapenda sana na Bwana azidi kuwabariki wakati mnafuatilia kipindi hiki. King, kama kawaida yetu, karibu sana katika kipindi hiki.
Naam.
Tunabarikiwa sana na uwepo wako kwanza, kwa sababu unatufungua uelewa.
Sawa. Amina, amina.
Unajua, nimeamini na naamini ya kwamba ili uweze kumwamini Mungu unatakiwa upate kuelewa neno lake, na pasipo kuelewa kitu huwezi ukakitendea haki au ukakiamini, si ndio?
Ndio. Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bila kupoteza wakati, mimi natamani kufahamu nini maana ya upako.
Naam. Ndio. Nini maana ya upako?
Ndio, alafu baada ya hapo sasa ndipo nitakapopata nafasi ya mimi sasa kugusia hoja yangu au swali langu kuhusiana na hii maana ambayo utanipatia ya upako.
Okay. Mm. Mm. Naam. Naam. Neno upako haliko ndani ya Biblia, lakini limebeba maana ya kuwa na nguvu za rohoni. Haliko ndani ya Biblia kwa maana ya neno lenyewe upako, lakini limebeba maana ya kuwa na nguvu za rohoni, ule uwepo wa Mungu ule. Yeah.
Asante sana. Hili neno sasa hivi limekuwa pana sana na limekuwa likitumika sana, yaani kama trendi, ndio?
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Lakini kwenye Biblia
Naam.
tunapata kuona kwenye Wafalme wa Pili.
Ndio.
Kwenye Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili,
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 ya.
naomba nisome story hii kwa ufupi.
Sawa.
Ni story ya Elia na Elisha.
Okay.
Naomba nisome kwa ufupi ili tupate uelewa au maana halisi ya hili neno, alafu uweze kuona hoja yangu naanza kuijengea wapi.
Naam, naam. Mm. Sawa.
Unaona?
Mm.
Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya pili, nilikuwa nataka nisome chapter ya pili.
Sura ya 2 mstari wa 13.
Sura ya pili, mstari wa 9 nasema,
Yeah. Mm. Magari ya njano yameshakuathiri, lakini basi jitahidi kukua.
magari ya njano yako wapi, nchi gani? Masoto kuchanganye.
Okay, haya twende.
Sawa. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elia, I'm sorry, nitaanza.
Naam.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Elia akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee, kabla sijaondolewa kwako.
Mm. Naam. Mm.
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Mm.
Ombi sio la kitoto.
Ndio.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
11 inaendelea sema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Naye Elia akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Naam.
Nyie, Mungu alikuwa na drama.
Mm.
Mungu alikuwa na uwezo wa kujidhi.
Wa kuonyesha nguvu zake katika namna ya kibabe sana. Mimi naweza nikasema hivyo.
Ndio, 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 ndio.
Yaani ya kibabe kiasi kwamba upendo usipende utaamini kuna nguvu ya Mungu hapa.
Yeah, yeah, yeah.
Umeona? Kwa sababu picha inaanza nakwambia naye akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Sisi leo tukiona upepo wa kisulisuli tunakimbia. Si ndio eh? Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili. Huyo ni Elisha. Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia. Akarudi, akasimama katika ukingo wa Yordani. Naomba niishie hapo.
Ndio.
Lakini ukiendelea 14, mani akalitoa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Yeah.
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
King,
Naam.
lile koti lilikuwa na nguvu maradufu ya ambayo Elisha alikuwa anaomba, si ndio? Ya Eliya, si ndio eh? Na tunaamini ya kwamba Elisha akapata nguvu maradufu ya Eliya, si ndio?
Yeah. Yeah.
Wote tunaamini hivyo, na ndio maana tukasogea mpaka mstari wa 14, si ndio?
Ndio. Sawa, ndio.
Lakini sasa hivi katika kizazi hiki, katika ulimwengu huu wa sasa, maana tunaweza kusema kipindi kile ilikuwa ni agano la kale.
Ndio.
Sasa hivi mbona vitu vikitokea, mtumishi akampa mtu labda handkerchief, kitambaa, au akampa mafuta, mbona kana kwamba tunakuwa na imani hafifu au ndogo na kuona kana kwamba ni mazingaombwe fulani, na kuona kana kwamba sio upako, yani sasa hivi kana kwamba nimekuwa sijui ni, yani ni kama sio vitu vya kawaida. Lakini kwenye Biblia tunaposema vazi la Eliya, Elisha alipata vazi la Eliya na akapata nguvu maradufu, kwa nini sasa hivi tunakuwa wagumu sana kuamini katika hivi vitu ambavyo watumishi wanavifanya sasa hivi kama handkerchief, mafuta au maji, na kuona kama ni mazingaombwe au havifanyi kazi, na wakati kwenye Biblia imeandikwa?
Okay, right.
Karibu.
Sasa lazima tujue mambo matatu. Jambo la kwanza, muujiza halisi haukanushiki. Nimesemaje? Muujiza halisi haukanushiki. Unakanushaje? Yaani unaanzaanzaje kukanusha muujiza halisi? Kwanza unaonekana chizi. Yaani ukikanusha muujiza halisi unaonekana chizi. Hilo ni jambo la kwanza watu tulijue. Uko mbele tutapata majibu zaidi kwamba sasa tunawezaje sasa kujua huu ni muujiza halisi na huu sio halisi, kwa sababu isio halisi pia ipo inayofanana fanana sana na hiyo nini halisi, si unanielewa?
Sasa.
Yaani not fake inafanana sana na not nini original, unanielewa? Lakini kule mbele tutaangalia hiyo not fake ikoje na not original ikoje. Kwa jambo la kwanza, muujiza halisi haukanushiki. Kinachotokea kwa Elia na Elisha ni muujiza halisi. Ndio maana Elisha alikuwa hajapata hiyo nguvu kutoka kwa Elia ambayo Elia nayo aliomba kwa Mungu. Ulianza kuniuliza neno upako, nikwambia halipo kwenye Biblia kabisa hilo neno, lakini ndio limekuwa likitumika sasa hivi kuonesha nguvu ya mtu katika kutenda kazi ya Mungu.
Ndio.
By the way, pia limetokana na neno kupakwa mafuta.
Sasa.
Ndio maana nimekuja hilo neno upako. Kwa hiyo halipo kwenye Biblia lakini limebeba maana hiyo. Kwa hiyo Elisha anapata upako kutoka kwa Elia. Na ukiondoa miujiza mingi aliyoifanya Yesu, anayefuatia kwa kufanya miujiza mingi ni Elisha.
We.
Yeah, of course. Kwa hiyo unaona tu baada ya kupata ile nguvu ya kufanya miujiza Elisha, lile lile vazi anapiga pale mto Jordan, unakauka, anapita. Maana Elisha pia alipiga kwa hilo vazi kwenye ule mto, wakapita.
Elia.
Elia alipiga hilo vazi wakapita, akawa anamfuata tu. Kila akimwambia Elisha alikuwa akimwambia Elia alikuwa akimwambia Elisha, Elisha sikiliza, hebu kaa hapa kidogo nisubiri. Sema sitakuacha, twende wote.
Ndio.
Jambo la pili la kujua, kuna sababu ya kung'ang'ania ili kusudi upate muujiza wako halisi. Jambo la kwanza nilisema hivi, muujiza halisi haufanyi nini?
Au kanushiki.
Haukanushiki. Hilo jambo la kwanza la kufahamu. Jambo la pili, ipo haja ya kung'ang'ania Kusudi upate muujiza wako halisi.
Pause hapo hapo kabla hujaenda kwenye jambo la pili. Mimi nakushukuru sana. Lakini hii na sura ya 10 na mstari wa 14,
Na
Elisha alikuwa na test zali au ni nini? Kwa sababu hapo ulipoongea ndo umenifungua akili zaidi ya kwamba Elia aliwahi kufanya hivyo, aliwahi kupasua Jordan.
kwa nini? Ndio.
Si ndio eh? Kwamba sasa sijui alinyosha fimbo au ilikuwaje. Umeona? Lakini umesema hapa, umesema Elisha akarudi akapasua. Okay, naomba ni paraphrase eh.
Sawa sawa, yeah.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 14 inasema, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Sawa. Mm. Naam.
Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Mm. Ndio.
King, huyu jamaa alikuwa anajaribu kuconfirm ya kwamba nimeshaupata upako wa Eliya au ni nini ambacho kilimsababisha yeye arudi?
Mm.
Maana ameshalipata tu akaenda kwenye Jordan kwamba ndo natesi sasa, ndo yale maguvu yashanijia au vipi?
Kuko
This is a very interesting story, unajua eh? Alafu naomba unionyeshe mahali ambapo Eliya alipasua Jordan wakapita na Elisha.
Yes. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Ah, okay. Asante. Hakuwa anajaribu kwenye swali lako.
Okay.
Unaniuliza alikuwa ana test zali? Hakuwa ana test zali.
Kwamba upako ushamfikia.
Ulikuwa umeshamfikia. In real sense, kwa uhalisia. Unajua kwa nini? Elia alimwambia hivi, umeomba jambo gumu, lakini ukiniona ninapoondoka, akaweka ishara. Na hii ishara ilikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Elia mwenyewe alisema, umeniomba jambo liko juu ya uwezo wangu, si langu, ni la Bwana. Lakini Roho Mtakatifu akampa ishara kwamba Elia, sasa sikiliza, hili jambo laomba kweli ni gumu, lakini nakupa ishara. Kama atakuona wakati unaondoka atapata alichokiomba, ila asipokuona hapati. Na Elia alishajibu kwenye hiyo Wafalme wa Pili sura ya 2. Tuta paraphrase pia kwa kifupi, tutapita pale tutaona. Kwa hiyo hakuwa ana test, maana ndio ilikuwa msingi wa swali lako. Alikuwa anaanza kufanyia kazi zile imani alizokuwa anaamini yeye. Ndio ile point ya pili, sikiliza, nilikwambia kwamba ng'ang'ania muujiza wako halisi mpaka upate. Na mbele tutapagusia kidogo. Maisha ya Ukristo yanapaswa ung'ang'anie muujiza wako. Na Mkristo kama hajapata muujiza wake wowote ambao anaweza akashuhudia mbele za Bwana, basi ana sababu ya kung'ang'ania mpaka afike hapo. Sijui unanielewa? Ehe. Kwa hiyo msingi wa swali lako ulipokuwa umejengwa ni hivyo. Na sisi kila tutakapokuwa tumepata udhihirisho wa ile imani yetu na kile tulichokuwa tunakitaka, tutafanya kazi kwa ukubwa kwa karama ambayo Mungu ametuwekea ndani yetu. Karibu.
Twende pointi yako ya pili.
Yeah, ulitaka tu paraphrase pale na ile Wafalme wa Pili sura ya 2, anasema naomba tupite kwa haraka, anasema niende Betheli, mstari wa 3, akasema Bwana aishivyo roho yangu sitakuacha.
Ndio.
Wakashuka wote wana wa nabii walikuweko huko, wakaona, wakamwambia, je, wajua? Kuna watu wengine walikuwa wameonyeshwa ambao ni wana wa nabii kuhusu kwamba Elia atapalizwa au atachukuliwa. Kwa hiyo akawa anatoa taarifa, akasema sawa. Mstari wa 4 akaenda mpaka Yeriko, bado akamwambia hata muache. Mstari wa 5, basi wana wa manabii walikuweko huko Yeriko wakaribia Elisha wakamwambia, je, unajua Bwana atamuondoa bwana wako? Walikuwa wameonyeshwa, unajua kulikuwa na shule zile za manabii, vyuo vya manabii au shule za manabii.
Ndio.
Alikuwa Mungu pia anasema nao kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Sawa.
Kwa hiyo uparizo wa Elia, hata watoto wa manabii walikuwa wameoneshwa, wana wa manabii walikuwa wameoneshwa pia hata hapa. Kwa hiyo walipokuwa wanamuona kila Elia na Elisha, walikuwa wanamwambia Elisha, unajua bwana, leo bosi anaondoka bwana. Anasema najua. Na ndio maana alimng'ang'ania sana. Ile point ya kung'ang'ania hapo ishikilie, nilikuwa nasema lazima ung'ang'anie muujiza wake.
Sawa.
Okay, twende mstari wa 7.
Ndio.
Basi wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali na hao wana karibu na Yordani. Elia, hapa 8 aliponiza swali, ndio nilipokuwa natafuta hiyo.
Ndio.
Nimekimbia kimbia tu hapa lakini nilikuwa natafuta hapa. Mstari wa 8.
Ndio.
Elia akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka panini Pakavu.
Ndio. Ni lazima unisisitizie pakavu. Ni lazima.
Wewe ulikuwa unataka kunikaba.
Ndio, lazima tuelewe haya mambo.
Unataka kunikaba. Wapi nioneshe pale ambapo ulisema Elia alipiga vazi.
Muhimu.
Na mimi namshukuru Mungu amenikumbusha kwa sababu hii aya nilikuwa naikumbuka lakini sikuwa nakumbuka mstari, ndio maana nimeparaphrase.
Amina. Exactly, yeah.
Kwa hiyo mstari wa 8. So hii statement ilianza na Elia mwenyewe. Akavua vazi lake la juu akapiga wapi? Jordan.
Yeah.
Maji yakajitenga wakapita.
Akavu.
Ndio unaona hii picha Elisha anakuja nayo tena wakati anarudi, kwa sababu unajua alivuka mto. Kwa hiyo maana yake kulikuwa na mto. Mambo mawili, aidha liwekwe daraja ndio apite au tendeke muujiza wa Bwana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Elisha alipopata nguvu ya Elia maradufu kutoka kwa Bwana, naye wakati anafika kwenye ule mto akapiga pia kwa vazi lake. Hiyo aya umeisoma. Elisha sasa akawa anarudi. Kwa hiyo maswali yako mawili ulioniuliza yote nimeyapitia kwa ushahidi wa Biblia.
Ndio.
Karibu tuendelee.
Asante. Ulikuwa unaendelea na jambo la pili kung'ang'ania au umeshaimaliza hiyo?
Muujiza haukanushiki, na ilikuwa hiyo hoja yako umeniuliza kwa nini leo watu wanakuwa na mashaka. Ukiona kuna mashaka ni mambo mawili. Aidha kweli huo muujiza wenyewe una mashaka mashaka, ni wa kiujanja ujanja.
Muujiza umesema upako, hiyo kupewa kitambaa au mafuta au maji, si ndio?
Ndio.
Yaani sawa sawa na naomba ni ukumbushe mahubiri fulani ya Mchungaji Mbaga, sikumbuki exactly ni yapi, lakini alikuwa anatoa ni kama ushuhuda.
Sawa, sawa.
Alifika sehemu pana yule binti akawa ameshika koti lake kwa ajili tu ya kwenda kufua, akaanguka, yani hivyo kitu kama hicho, na akawa huru.
Yeah.
Sasa yani tunashindaje kuamini kwamba upako unaendelea? Kwa nini vingine watu wakifanya tunaona kama hii kama sio kweli hivi, na kati hizo nguvu bado zipo, au ni namna gani tuchukuliaje?
Sasa naomba tuchanganye, naomba tu hii hoja tuichanganye kidogo ndio tuje tuiweke sawa.
Ndio. Sawa. Sawa.
Tusipoichanganya tutashindwa kuiweka sawa. Sawa.
Karibu.
Mathayo 24. Twende Mathayo 24, tuichanganye kidogo. Mathayo 24 aya yetu ile ya Mathayo 24 aya ya 5. Twende pale Mathayo 24 aya ya 5.
Kwa sababu wengi watakuja.
Ehe, naam, soma.
Sawa.
Yeah.
Mathayo 24 mstari wa 5. Sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Naam. Sawa, twende mstari wa 11.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Sawa, twende 24, 24. Mstari wa 24.
Okay. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Umeziona hizo verse? Mathayo 24 aya ya 5, ya 11 na 24. Zote zinaonesha tahadhari kuhusiana pia na kudanganywa kwa ishara. Hoja yetu au yako ndugu mtangazaji ulioiweka hapa ni kwamba upako, okay, sawa. Hiyo tunakubaliana nayo kwa mujibu wa Biblia. Katika Agano la Kale miujiza na ishara nyingi sana zilifanyika. Katika Agano Jipya miujiza na ishara nyingi sana zimefanyika. Na sasa katika kipindi chetu ishara na miujiza mingi inafanyika, ila kumekuwa na tahadhari kutoka kwa Yesu mwenyewe.
Okay.
Kumbuka hizi statement zote hizo tatu tulizosoma ni zinatoka katika kauli ya Yesu mwenyewe. Kwa lazima kuwa na tahadhari. Kwa hiyo hoja ya upako hatuikatai, lakini kuna mazingira ambayo sasa unaona kabisa kwamba haya mazingira ni kama yametengenezwa.
Ndio. Ndio.
Sijui umenielewa?
Yes.
Ni kama yametengenezwa. Kwa mfano mtu anakuambia nina uwezo wa kufufua wafu. Okay, right. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana, sio?
Ndio.
Hata Yesu alifufua, Petro alifufua, Paulo alifufua.
Na akasema na sisi tutafufua.
Paulo alimfufua Eutiko aliyekuwa amekufa kabisa.
Ndio, alianguka kutoka.
Alianguka kule gorofani.
Ndio.
Petro alimfufua Dorcas aliyekuwa anawahudumia watu.
Ndio. Ndio.
Yesu alimfufua Lazaro na mtoto wa mama Kaini na wengine, wapo wengi waliofufuliwa.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo hoja ipo, inajitegemea.
Sawa.
Elisha alifufua, Elia alifufua. Kwa hiyo hoja ya kufufua Kwa muujiza wa Mungu inawezekana, sio?
Ndio.
Ndio tunaposema noti halisi na noti feki. Sasa akija mtu akasema mimi ninafufua, hakuna sababu ya kumkataa, ila lazima anayefufuliwa tuwe tunamjua.
Point yako ni nini?
Ndio pointi yangu ni hali kwenye uhalisia. Anayefufuliwa inabidi tuwe tunamjua.
Kivipi?
Sasa wewe rafiki yangu mpendwa, hebu ngoja nikuulize. Mimi nikikwambia nafufua na nikasema huyu mtu nimemfufua, lakini nyinyi hapa Dar es Salaam wote hamumjui, ina mantiki gani?
Ndio. Ndio. Haina maana.
Haina mantiki. Ndio napokuambia not fake.
Yaani tuwe tunamfahamu ya kwamba ni mtu ambaye alishalala mauti. Sio
Ndio, yani ni mtu ambaye kweli amefariki, kama ni hapa tunamfahamu, labda mimi nimefariki, watu wananifahamu kabisa ninapokaa, ninaposali na kadhalika. Sawa. Kwa hiyo akija mtu akamfufua, sasa mtu anayekataa hapo, huyo ni mbishi wa kawaida tu kama wabishi wengine. Umenielewa?
Kwa hiyo unataka uniambie kukufahamu inahusiana vipi na ufufuo? Kwa sababu watu wanaweza wakawa wanakufahamu, sawa?
Ndio uhalisia.
Lakini watu wanaweza wakawa wanakufahamu. What if ukalipwa?
Alafu nikafa.
No, yani ukalipwa ili uigize kufa. Sawa, ukalipwa ili uigize kufa na huyo mtu, alafu akaja kweli tunamfahamu na kweli akaigiza kufa yake ya siku mbili sijui.
Sasa sawa.
Alafu kweli hiyo siku ya tatu ukafanya nini? Akaigiza na kufufua.
Nikafufuka.
Kwa hiyo labda useme mtu ambaye tunamfahamu kwamba kweli amelala mauti, labda aliumwa au nini au ajali hivyo.
Okay. Ndio, yeah.
Lakini kusema kumfahamu tu haitoshi ya kwamba ndio itoshi kusema kwamba hii ndio kigezo pekee ambacho kinaweza kumfanya tuamini ya kwamba huyu mtu anafufua wafu.
Unajua kwa nini Yesu alimwacha Lazaro afe siku 4?
Ndio. Imani ya Wayahudi is it? Wanaamini kwamba baada ya hapo ndio roho inakuwa ishaacha mwili kabisa.
Awatewe vyovyote vile, lakini kuna sababu nyingine ya kimsingi ambayo ina nguvu isiyokanushika.
Ndio.
Sijui umenielewa? Kwanza Lazaro alikuwa akifahamika. Jambo la kwanza hilo lijue. Ndio maana nakwambia kuna hoja ya kufahamika.
Sasa.
Ukituletea mtu ambaye hatumfahamu na wewe unasema huyo alikuwa kiwete au amekufa au kiziwi au nini, hiyo tayari ni mashaka. Kumbuka somo letu tunataka tuone uhalisia wa miujiza ya Mungu, yani upako halisi.
Ndio. Ndio.
Ndio hoja yetu ya leo.
Ndio, ndio.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Lakini katika upako halisi tumeona kuna tahadhari ya Yesu kwamba pia watatokea manabii wangapi? Wengi. Wa nini? Wa uongo.
Waongo.
Nao watadanganya wangapi?
Wengi hata wateule.
Wengi. Ndio hapo napotaka lazima tuchanganue vizuri ndio tufike kwenye uhalisia. Kwa hiyo hatukatai kwa sababu ni fundisho la Biblia, mtu kufufuliwa, kipofu kuona, kiwete kutembea, kilema kusimama na kadhalika na kadhalika. Yote hayo yako ndani ya Biblia. Nguvu ikitoka mbinguni, kama nguvu ilivyotoka mbinguni kwa Mungu ikapitia kwa Elia kisha kwa Elisha, yanawezekana kufanyika, lakini yawe kwenye uhalisia.
Sasa.
Kwa hiyo Lazaro alikufa siku 4 ili kusudi kuwathibitishia watu kwamba kweli ipo nguvu ya Mungu inayoweza kufufua. Kwa hiyo alikufa Lazaro na ni Bethania na watu wanamjua, na Yesu akaacha baada ya siku 3, akaenda siku ya 4 na akaita Lazaro, njoo huku nje. Lazaro akatoka, watu wanamfahamu, walikuwa wanabisha wote, wakawa nini?
Kimya.
Kimya. Utasema nini sasa? Hivi leo Lulu, kwa hali ya kawaida kama mimi hivi mnavyonifahamu, nigongwe gari nipelekwe mochwari, nikae siku 3 kabisa mochwari na ile baridi.
Ndio. Ukigongwa gari upelekwe kwanza mochwari, unapelekwa kwanza Moi.
Mimi najua sasa hayo mambo.
Maana ushaenda straight mochwari, hapana. Mtu akigongwa kwanza na gari anapelekwa kwanza anaangaliwa
Hizo zote ni process. Mimi point yangu ya msingi ni hivi.
mochwari.
Point yangu ya msingi ni kwamba nimekaa mochwari siku 3.
Yeah.
Baridi kule hakuna mtu anaweza kujifanyisha kakao kwenye ile baridi akavumilia siku 3. Huyo atakuwa amekufa tu. Hata kama mkimpeleka mzima akapigwa na baridi ile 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 mafriji yale ya moto, siku 3 atakuwa amekufa tu. My point is, atoke kule mtu akiwa amekufa na baridi lile, aombewe afufuke. Hiyo ni halisia. Sijui unanielewa? Maana tuko katika mkazo. Kwanza tunakubaliana na hoja za kibibilia za kufufua, za kuponya na miujiza, tunakubaliana nao.
Ndio. Sasa
Lakini kuna tahadhari ya watu kudanganywa sana leo. Sijui unanielewa?
nakuelewa.
Hiyo ndio hoja yetu ya msingi. Kwa hiyo unapoulizwa habari aidha ya kitambaa, aidha sio ya mchanga, aidha ya mafuta, inaweza kuwepo. Lakini jambo lingine lazima tujue pia staili za uponyaji walizotumia manabii, walizotumia mitume na Yesu mwenyewe, haikuwa staili hii.
Chumvi moja.
Ikiwa staili moja, hiyo tena inakuwa kanuni, hapo kunakuwa kuna ujanja. Yaani kila siku mimi nikifika kwako nakwambia leta udongo. Kila siku nikifika kwako nakwambia leta mchanga, au chukua mchanga kamwagilizie. Kila siku nikifika kwako unaniambia maji, au kila siku nikifika kwako unaniambia mafuta. Sema hapo kunakuwa na mashaka kidogo. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ndio anakuonesha wewe. Naamani alipokuwa anaenda kwa Elisha kuponywa, Elisha wala hakutoka. Akamtuma tu mfanyakazi wake anaitwa Gehazi, akamwambia hivi, nenda kamwambie Naamani akajichovye kwenye mto Jordan mara 7. Umenielewa? Hakutoka.
Mwomba katulia tu.
Mwamba akatulia. Unaielewa hiyo statement?
Kashapewa kodi na Roho. Ndiyo.
Ameshapewa kodi na Roho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kodi zetu sisi inabidi zitoke kwa Roho Mtakatifu. Sijui unanielewa?
Amina. Nakuelewa.
Ehe, hautakuwa na kodi moja, kwa sababu Roho Mtakatifu ana kodi nyingi sana. Hata Yesu katika Yohana sura ya 9 anakutana na kipofu, anamwambia, anakoroga tope, halafu anamwambia, anampaka, anamwambia nenda kanawe katika bwawa la Siloamu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Kodi nyingine kabisa.
Ndiyo.
Lakini katika Marko 10 mstari wa 40 kwa Bartimayo mwana wa Timayo, anasema nataka kuona.
Ndiyo. Wataka nini?
Yesu anamuuliza, unaiona statement inabadilika, unataka nini?
Anamuuliza. Yes.
Anasema nataka kuona. Anamwambia imani yako imekuponya. Kodi nyingine kabisa.
Ndiyo.
Si umeelewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo kodi zitakuwa tofauti tofauti ikiwa Roho Mtakatifu anakuongoza.
Sawa.
Kwa hiyo katika somo letu la leo, Biblia inasema yenyewe hivyo. Kwa hiyo tujue, ukiona mtu anatumia kodi moja tu, hiyo ni changamoto.
Mafuta. Kitambaa.
Mafuta, kitambaa, maji.
Udongo.
Na sio tunapinga, yani ieleweke wazi, sio tunapinga nguvu za Mungu, tunakubali kwa 100% kwamba Mungu ana nguvu ya kufufua mtu au watu.
Hapana. Sawa sawa. Au kuponya.
Mungu anaweza kuponya watu, lakini Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa kodi tofauti tofauti.
Ndio.
Karibu sana.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina sana.
Mungu akubariki sana. Kwa kweli mimi mwenyewe umezidi kunifungua akili, uelewa na nazidi kukua.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Maana unaweza ukaondoka na ukatembea na mtazamo mmoja au mtazamo hasi, kumbe Roho Mtakatifu ndo aliruhusu kwa wakati huo hicho kitu kifanyike hivyo, au kwa mtu fulani hicho kitu kifanyike hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Mungu azidi kukubariki, na naamini ndugu watazamaji mnazidi kubarikiwa na mnazidi kuelewa zaidi kuhusiana na maswali haya au hoja hizi ambazo ziko mezani.
Yeah. Amen.
Kama ilivyo ada, ni usisahau kusubscribe, kushare, lakini pia na kucomment ukiwa na nyongeza. Karibu. Hii ni Segerea Adventist Media, tunawapenda na wote tuko katika safari moja ya kukua kiroho katika Kristo Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.